Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa kina Baba Fadi kuwatembelea, lakini nimewakuta watoto wake wote hapa, Hamza na Mudi na dada Sofia. Sofia, njoo njoo kwanza niamkie. Simama hapo hapo. Niamkie. Marhaba, mzima.
Eh.
Hilo gauni lako nani kakushonia hili? Eh?
Nyangwaya.
Di nani? Bibi. Bibi. Eh? Ile gauni nilokuletea ulivaa sikukuu?
Eh.
Lilikupendeza? Zuri.
Mama mkubwa bibi Nyangwaya.
Haya. Bibi Nyangwala. Alafu mbona kama Sofia amepungua jamani?
Mama yake mkubwa.
Eti nani? Baba Fadi.
Eh.
Mbona kama Sofia kapungua?
Ndio makuzi anakuwa.
Ndo anakuwa? Unaenda shule? Chuo?
Naenda.
Uko sura gani?
Niko ini.
Ini.
Eh.
Hebu nisomee kidogo.
Nisesa.
Ah, nisomee sura unaijua.
Najua alifu.
Haya, nisomee alifu. Ehe.
Alif.
Ehe.
B.
Ehe.
T.
Ehe.
C.
Ehe.
J.
Ehe.
H.
Aha.
H.
Ehe.
D.
Ehe.
Z.
Aha.
L.
Ehe.
Z.
Ehe.
Sini.
Ehe.
Shini.
Ehe.
Swadi.
Ehe.
Zadi.
Ehe.
Twe.
Ehe.
Zwe.
Aha.
Ahan.
Mhm.
Ahan.
Mhm.
Fe. Kaf.
Ehe.
Kaf.
Ehe.
Lam. Mim. Nun. Waw.
Eh.
Ehe. Lam alif alif hamza. Ye. Wassalam.
Ongera. Hiyo unaosoma sasa hivi uikalili, sawa? Kama ulivyokalili alifu. Alifu umeikalili hivi. Hata Baba Fadi anakushinda, amepiga mpaka msaafu. She, Baba Fadi anakushinda. Na wewe vipi? Mzima?
Mzima, shikamoo.
Mara boko poa?
Eh.
Ehe, na wewe uko sura gani?
Mimi nipo Wailul Likulli.
Eh. Hebu nisomee naye kidogo eh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mhm.
Wailul likulli humazati lumaza alladhi jamaa malahu wa addada yahsabu anna malahu ahlada.
Ujitahidi usome, sawa?
Eh.
Haya, sawa. Vipi shuleni lakini?
Shuleni naendelea.
Unaendelea vizuri?
Eh.
Matokeo yako
Mazuri.
mazuri yote?
Sasa hivi hajafanya mtihani.
Eh?
Eh, ndo Shule naenda.
Lakini unaenda shule? Haya, hamna shida. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali za siku?
Safi kabisa.
Upo?
Tupo.
Nikajua umeenda na mvua.
Hatujaenda na mvua.
Mpo bado kumbe.
Tupo.
Nikapiga simu siku hiyo nikasema jani mpo au ndo hivyo?
Si tupo.
Kuna mtu nilimpa namba yako amekupigia?
Ah, bado.
Hajakupigia?
Hajanipigia.
Hajakutafuta?
Eh.
Na mtu alikuwa aliniambia anaulizia, sasa nikampa namba yako akaniambia nitawapigia, lakini hakuna shida kama ndio utafuta. Vipi maisha lakini?
Ah, maisha Biashara naendelea nayo.
Biashara? Endelea nayo. Nasonga. Chakula nyumbani kipo?
Chakula nyumbani.
Eh.
Chakula nyumbani kwa sasa hivi kusema kweli biashara ile kidogo imesimama kutokana na zile chenga zenyewe nazo tabu.
Kupata.
Zimekwisha makuti mabichi.
Sawa, baada ya kuona biashara ile umepiga biashara nyingine?
Biashara nyingine hapa ndio kwa sasa hivi yani toka juzi nimekaa hapa najipigia mahesabu yani nichukue biashara nyingine.
Uchukue biashara nyingine.
Eh.
Basi hicho ndio kikubwa. Ukiona moja anafeli, unapiga mguu mwingine wa pili. Kwa sababu unaona umepewa miguu miwili. Kuna mguu wa kushoto hufanyi kazi vizuri, unatumia mguu wa kulia. Mradi maisha yanasonga, si ndio?
Tunaenda vizuri.
Mambo mengine. Shukuru anaendeleaje?
Shukuru wake kidogo hajambo.
Aliniambia sasa hivi hata kazi ameacha kufanya, yuko tu nyumbani.
Kama kaniambia.
Amekwambia eh? Sasa anakujaga lakini huko.
Anakuja juzi kaja.
Juzi alikuja. Mimi nimeongea naye leo asubuhi. Nikataka kujua kama nawe kama una taarifa zake. Haya bwana, nimekuja kuwaona watu waliwamisi sana. Akaniambia Fabi, Fabi nenda kaoneshe kina Baba Fadi tuwaone maisha yao na wenyewe sasa hivi vipi, kumbe mambo. Lakini nimekuja hapa nimekuta mzungu wangu mwarabu wangu genge kaliua. Baba Fadi. Shikamoo. Kwema.
Kwema.
Mbona unakuwa mrembo hivyo vipi? Siri ya mafanikio yako nini? Mwanamke unakuwa Mwarabu?
Ah, lazima niwe Malawi mwanangu.
Au nyumba imekupenda?
Nyumba imenipenda. Yaani nawashukuru.
Vipi? Mbona biashara sijakuta tena?
Biashara kama kawaida tu nafanya karanga. Nimechukua karanga nimebadilisha tena ile dagaa nimeacha. Nauza karanga.
Sasa hivi unauza karanga? Hapo nje umepanga?
Hapo nje sijakanga bado.
Hoja karanga. Lakini nani zipo?
Zipo karanga ndani bado naangaikia mifuko.
Mifuko. Zile mvua zilivyonyesha kule watu kulikuwa kunapitika kule?
Kunapitika wapi?
Kule darajani?
Darajani sasa hivi kunapitika.
Lakini kipindi cha mvua
Kulikuwa kupitiki maji tele.
Kuna mima
huku kuna watu walibebwa wote hata na maji huku kwenu?
Watu walikomba.
walienda
Akina alikomba.
Kule kulitokea mafuriko.
Watu walikumbwa na maji? Hawakuonekana.
Watoto.
Majumba yamemogoka mengi sana.
Majumba mengi Afu nikataka kuuliza hivi li bonde la hapo halijai maji hilo?
La hapa kwetu hapa
Hapo chini
halijai, yanapita tu.
Yanapita. Ila maji hayajagi kabisa, ingia kwenye nyumba za watu. Kwa ina maana sio mfereji mkubwa wa maji ule. Basi nikataka siku moja nikauliza hivi ile bonde hapa chini halijai maji, kumbe inapitisha.
Hamna, wanapita.
Mu. Mu. Mambo. Mambo mu. Mu. Mambo. Mambo mu. We mu. Iangalia, yani mu wewe. Wewe hakunaga kitu kabisa wewe mu wewe.
mwana kazi.
Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Vipi shule?
Endelea.
Wewe shule unaenda kweli? Bafadi shule anaenda huyu?
Shule anaenda.
Anaenda?
Shule anaenda ila mambo ya mitihani mitihani. Ndio kila siku ni 200, 2000, saa ingine anashindwa, siku nyingine anaenda, siku nyingine ndo aende. Hela mitihani
Siku nyingine anaenda, siku nyingine
Kama hapa
aendi.
aende.
na deni hapa nadaiwa shule 600, tulifanya mtihani nikalipa 600, 600 nikawa bado sijalipa.
Deni la shinga? Kwa unadaiwa 600. Kuna shida. Nitawapa leo tena kulipa, sawa? Haya, wewe njoo. We jitu zima sasa hivi unaendesha vigari. Wii, we si mtu mzima wewe. Wewe si mtu mzima wewe. Hivi si vitu vya watoto hivyo.
Aendaje chuo?
Aende chuo?
Ameenda leo.
We kweli unaenda uendi chuo?
Ameenda leo.
Leo umeenda, siku nyingine kwa nini uendi chuo? Baba Fadi huyu asipoenda chuo nipigie simu. Mimi nakuja siku hiyo kumpiga. Sawa wewe? Uende wapi?
Tena kama
Uko sura gani?
kwa alifu.
Wewe alifu utaingia na kujua mpaka leo uko alifu wewe. Huu ni aibu.
Yupo alifuata teniani.
Upo alifuata tena yani? Nisomee. Uko alifu? Jitu zima huoni aibu wewe? Sofia uko alifu na wewe uko alifu kweli? Wewe baba nani, Baba Fadi? Wakazanie pia elimu ya dini ni muhimu wa watoto, sawa?
Sawa sawa.
Wakazanie elimu ya dini muhimu sana. Yaani hivi ya shuleni wasome hivyo na ya dini pia wasome. Wao wanasoma, wao wanaswali, muda wa michezo hiyo, yaani muda wakiwa na michezo wanakaa na majuzu yao hapo chini wanasoma. Wasio na muda wa kuzunguka zunguka sana. Watoto ukiwajenga kwenye imani wakiwa wadogo hivi, baadaye inakuwa vizuri na kusaidia hata wewe kesho. Wanakuwa kwenye imani, wanakuwa na maadili mazuri.
Matenda.
Uone shule vipi lakini anaenda? Matokeo yake? Matokeo yako mazuri? Unakuwa ngapi shuleni?
Mazuri ndio hivyo hivyo, kichwa chake bado huyo.
Kichwa chake bado? Huyu michezo mingi.
Watu yaani watu wote wanaenda, yeye anapokea wageni tu.
Yeye ana kazi yake kupokea wageni?
Anapokea wageni yeye, yaani
Angekuwa kwenda darasa la kwanza toka
La, angekuwa la kwanza wewe sasa hivi kashakuwa la kwanza. Wazee wote walienda nao, wazee wote wengine la kwanza, yeye bado yupo hapo hapo chekechea.
Tatizo ni nini?
Sijui si kichwa.
Eti wewe, tatizo nini? Hebu niambie, tatizo ni nini ambacho kinachofanya wewe usiendelee darasa? Hebu niambie mdogo wangu, tatizo ni nini? Niangalie huku, mimi naongea na wewe. Haya, tatizo ni nini?
Nilikuwa sina kitabu cha kusoma.
Kitabu cha kusoma ulimwambia baba?
Nimemwambia akaninunulie. Nimemwambia akaninunulie.
Kitabu gani hicho cha kusoma?
Cha A, E, I, O, U.
A, E, O, U. Ndo ana. Kwa ina maana wewe hata A, E, O, U hujui mpaka leo?
Sio cha A, E, I, O, U.
Ni kipi hicho?
Kitabu cha baba mama sijui nini, maneno maneno sijui nini.
Ndo hicho hauna?
Kujifunza kusoma na kuandika.
Kitabu cha kujifunza kusoma na kuandika. Ina maana wewe hujui kusoma wala kuandika?
Kama imenunuliwa.
Eti huyu hajui kusoma na kuandika?
Anajua.
Sasa kitabu hicho nataka cha nini?
Sasa hivi ndo
Wewe ngoja nikwambie, wewe kazana kusoma shuleni. Mwalimu akifundisha umsikilize, sio mwalimu akumfundisha wewe unakuwa na mambo yako mengine. Mimi sasa hivi nitakuwa nakuja na fimbo tu ndani, natembeza fimbo kila mmoja mmoja, napitia madaftari yenu, nikiona utumbo na chapa tu mmoja mmoja. Umenielewa? Nikija siku nyingine afu naambiwa kwanza naanza kukagua madaftari yako, nikikuta uozo tu. Baba Fadi, uniandalie fimbo mimi. Yaani nitakuwa nakupigia simu na hebu niandalie mpira wangu miwili mitatu. Hawa watoto wa kiume hawa wanalala tu chini, wanakula fimbo za matako matako basi. Wote. Hii daftari na?
Hapo kafadi. Limeisha.
Eh.
Daftari langu limeisha la Kiswahili.
Lipi? La Kiswahili. Kwani yale madaftari yameisha?
Yale pale hayatakiwi.
Yatakiwa madaftari gani? Wewe unatakiwa daftari gani?
Ya msomi.
Ya msomi. Sasa yale si msomi yale.
Yale pale wenyewe wanasema hawapo kwamba hayatakiwi shuleni.
Ile si msomi lile.
So yale madogo madogo yale ya msomi yameisha.
Ya msomi yameisha?
Eh.
Daftari ngapi unataka?
La hisabati nataka kuisha na la Kiswahili. La Kiswahili ndo zimebaki nda mbili.
Zimebaki nda mbili. Basi sasa Baba Fadi. Baba Fadi. Hebu njooni nyinyi watoto kwanza hapa, tukaeni hapa. Kaeni hapa watoto kwenye ngazi hapa. Tuelewane kitu kimoja. Mimi nataka leo mniahidi kitu kimoja. Kaeni hapa. Mimi nataka msome wadogo zangu. Wewe njoo hapa, unakaa hapa nimekwambia ukae hapa. Alafu wewe ndio maana hata kuelewa uelewi vizuri wewe. Kaa hapo. Niambieni wadogo zangu kitu kimoja, sawa? Na wewe Mu nisikilize. Mu angalia analia. Alafu na huyu mpelekeni shule huyu. Someni, mmenielewa? Maisha ni nini? Magumu. Mmenielewa? Umeelewa nawasikia? Na mimi ninavyowaambia?
Ndio.
Umesikia da Sofia? Mfanyaje? Msome. Unajua mimi kwa nini tumetengeneza hii nyumba? Ili mkae maisha mazuri msome. Sawa? Sasa nyie tumewatengenezea sehemu mkae nzuri, mlale sehemu nzuri, hamsomi. Kwa nini jamani wadogo zangu?
Sisi tunasoma. Huyu hapa na huyo tunaambia njooni msome hataki.
Nyie, Baba Fadi, wakazania watoto wasome baba. Maisha ni magumu.
Waongo. Tumeagusa kidogo tu na bakora.
Sasa wewe si ndo kaka mkubwa? Piga mtu bakora. Yaani wewe piga mtu asikunania, asikuzingue, asome. Wewe kang'ania kaa hapo. Wewe muda wa kucheza hakuna kucheza, kaa soma. Umeelewa? Yaani wadogo zako hakikisha wanasoma, maisha ni magumu mdogo wangu.
Sana.
Umeelewa? Wewe unaona hapa nyumbani mna hata makochi si bado mjawekewa hapa. Haya, anakuja kutakiwa kuweka makochi, si nyinyi wenyewe mjitahidi msome, mwekee wazazi wenu wa makochi, wanunulie TV, si nyinyi ndio mnatakiwa mfanye hivyo. Sasa nyinyi msiposoma mtategemea nini sasa? Nakuachia hapa, nawaachieni hela leo ya shule na mnanunue hivyo vifaa vingine, mmenielewa? Hivyo vifaa vingine mnunue. Shilingi ngapi itawatosha?
Mi shule kila siku itabidi niende na 600 au 800.
600 nani? Ya nini?
600.
600?
Narudi saa 12 mama.
Unarudi saa 12? Haya, shika hii shilingi ngapi? 10,000.
Wewe saa 12.
Mama Fadi 10,000. Huyu utampa huyo nini huyo? Huyo nani huyo? Huyo mkubwa hela anaodaiwa shuleni na nyingine utampa hela ya shule, sawa? Alafu utamnunulia madaftari yake hayo mawili ya msomi na hao wengine utawapa hela za shule, sawa? Wadogo zangu naombeni msome, sawa? Mmenielewa eh? Mimi simjaniona siku nyingi hapa. Ndio mmeniona leo.
Hali mbaya.
Eh?
Ndio hali mbaya.
Hali mbaya amnionegi mimi nikija huku sana.
Hata ukisema uliosema hata hivyo na kungota kaka Fadi.
Mm.
Tuletee TV naomba mimi sangine hali mbaya.
Nashindwa hata kwa TV huku. Sasa na nyinyi wenyewe mnanikatisha tamaa. Sasa nikileta TV ndo mtasoma kweli?
Nasoma.
Huyu nani?
Ashindi hapa huyu.
Huyu.
Huyu sio tunamficha huyu.
Huyu ashindi?
Akaja.
Sasa Baba Fadi.
Bwana akaja hapa huyu.
Baba Fadi.
Huyo kukaa kwake.
Mimi kesho nakupigia simu kuanzia kesho.
Naambia mpaka nikasema basi huyo akija huyo bwana bora waletee wawekee hapo bora si
Sasa hakuna kwenda nyumba ya mtu kuangalia TV. Umenielewa?
Huyo ndo asikii kabisa.
Baba Fadi, wewe namba yangu si unayo? Wewe nipigie simu.
Mpaka mimi nasemaga basi.
Hawa mimi wanijui hawa.
Hata ukimwambia hiyo nyumba ambayo usiende.
Usiende.
Yaani watu wenyewe wote hapo wanatununia.
Wananunia.
Wao wanaenda.
Wao wanaenda.
Maana hata mimi sifichi siri leo ndo nasema ukweli leo. Huyu asikii kabisa ama sasa mimi hapa huyo huyu.
Sasa wewe nani si Mudi huyu? Mudi. Afu we Mudi wewe. Yaani nikuona kuona wa maana kweli afu unakuwa unaleta mambo ya kizingua zinguaje. Unashindwa hata na Mustafa huyu hapa anashinda nyumbani.
Huyo ndo akusikii kabisa, akusikii huyo. Akirudi shule basi arudi.
Sasa kuanzia leo ukirudi shuleni, fua nguo zako za shule, kaa hapo vitabu vyako kusoma. Nisikuone unaenda kuangalia TV kwa watu. Yaani Baba Fadi akinyanyua mguu nipigie simu.
Mimi shauri yake mimi nimeambiwa na Fadi kama kusoma.
Yaani hiyo mimi sikio nakwambia mama Fadi. Yaani sikio mimi nakwambia wewe na mume wako mkae huko bondeni, muwe mnasikilizia tu vilio, mkiangalia mtaona huruma. Maana mimi nikianza kuchapa utadhania napiga mwizi. Nakwambia ni kweli. Haya jamani, twende Baba Fadi.
Kwa hiyo unaenda kwa bibi?
Tuondoke. Mimi naenda kwa bibi kumsalimia, sijamuona siku nyingi.
Twende kwanza huko tukawahi kurudi.
Ah, kansalimie na ukaone hali yake jinsi alivyo.
Alivyo eh?
Yani anakaa katika sehemu ya familia, yani kile kiwanja cha familia.
Ataenda kumuona.
Hata ukinishauri kama mkinisaidia na kuombeni kama mkinisaidia. Yani yule mtafuta kama sehemu yake mwenyewe kama vyumba viwili tu.
Yake mwenyewe. Ngoja tukifika tutaangalia kwa sababu hiyo. Huwezi kujua.
Nyumba yenyewe kaka umeiona?
Sana anaenda huyu bwana ataenda kuiona.
Ngoja tena kuiona nyumba yenyewe.
Ataenda kuiona.
Inafa tupo.
Wewe ngoja utaenda kuiona. Mimi nitakuonyesha mule sehemu zote mule utaenda kuikuta jinsi ilivyo.
Ule umali anaolala yule. Ufa ujisi unaona yule mwana anaolala yule umali. Yaani ufa ule yule analala ndani unamuona. Utaenda kuona.
Wala nitaenda kuona huko. Mo. Mambo? Ah, we nao. Yaani hata nikikuita nikusalimie bado unalia tu. Mo mshamba.
Unaenda kumwangalia neno ubwa.